Pita kuelezea masaili ya au kitabu tahara katika mlango mbalimbali ikiwemo mlango au kitabu al-ghusli, kitabu al-ghusli. Tulisimama kwenye mlango wa 10 2121 8424 24. Naam, katika mlango wa 10 min hadha alkitab, babu ghuslu arrajuli walmar'ati min al-ina'i alwahid min aljanaba. Ay, mlango huu unaonesha kwamba sheria inaruhusu mume na mke kuoga kwenye sehemu moja, kwenye bafu au hammam, kwa kutumia chombo kimoja, maji labda kwenye beseni, kwenye ndoo, ni kopo, watu wachukua wachota, huyu mwenzake yachota, au pengine hasa ikawa watu wamwagiliana yale maji. Hivi sasa kuna zile beseni ambazo ni maalum kwenye hamamat. Falhasil, yote haya ni jaiz mume na mke au kuoga pamoja, na wala si kwamba haya ni mambo ya kizungu. Haya si kwamba ni mambo ya kizungu au mambo ya umagharibi kama baadhi ya watu wanavyofahamu hivyo, kwamba kuoga mume na mke ni jambo ambalo si katika mambo yaliyoko au yaliyo na asli katika dini, bali ni mambo ambayo yaliyochukuliwa na wa magharibi. La, ni jambo ambalo lipo katika Uislamu. Ametaja musannif rahimahullahu ta'ala hadith ambayo ni hadithi ya Muadhata radhiyallahu ta'ala anha an Aisha radhiyallahu ta'ala anhuma qalat kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama min ina'in wahid. Aisha aelezea kwamba nilikuwa mimi na Mtume tunaogelea kwenye chombo kimoja, tunaoga pamoja na tunatumia chombo kimoja, baini wa bainahu, baina yake na baina yangu mimi. Fayubadiruni, mara nyingine uniwahi, unitangulia akachukua lile kopo, hata aqul, mpaka husema da'li da'li, niachie na mimi pia nioge, nijimwagie maji, niachie na mimi. Yani mara Mtume unitangulia akachukua lile kopo au kile chombo akajimwagilia maji, na mimi nikamwambia basi na mimi niachie, nibakishie na mimi pia. Qalat wahuma, Aisha akielezea katika hali kama hiyo asema wahuma junubani, na wakati huo wanaoga wakiwa na nini? Wakiwa na janaba. Wakiwa na janaba. Na hapa tufahamu jambo katika mambo muhimu, maana katika fiqh Shafi'i wanaona ya kwamba maji mtu anayoogea yale yanayobaki au yanayoturuzika kuingia katika chombo, yale mau wanaita maun mustamal, na wanasema ya kwamba mau mustamal yanakuwa nini? Ni najis, yani huwezi kuyatumia, na haiwezekani watu wawili wanaoga pamoja bila kwamba kuna nini, labda kuna maji yanachuruzika yanaingia kule. Maana hata ule wakati unapochota ukajimwagilia, wachota tena, lazima kuna maji kwenye mkono afanyaje, yatachuruzika katika ile ndoo. Ushaona? Kwa hivyo hii ni kauli ambayo ni marjuhun, ni kauli marjuh. Warajih kwamba yale maji maadama ni maji asili yake ni tahara, hayaharibiki wala hayana matatizo. Tayib. Jambo la pili au mlango wa pili, afwan, mlango ufuatao ambao ni mlango wa 11, babu wudu'ul junubi idha arada an-nauma au al-akla. Yani mlango huu unaonesha ya kwamba mwenye janaba anapotaka kulala basi ni sunna kutawadha, au vile vile anapotaka kula, kwamba unaweza kuwa na janaba ukasikia uzito kwenda kuoga usiku, mimi nitaoga alfajiri mathalan, sawa, lakini ubora ufanye nini? Sunna utawadha, tawadha. Au ukawa na janaba wataka kula chakula, unaweza kula, Si mani, lakini al-afdal ufanye nini? Utawadhe, utatawadha. Kwa hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha kana junuban, ay alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam anapokuwa na janaba, fa arada an yaakula au yanama, akataka kula au kulala, tawaddaa wudu'ahu lis-salati, tawaddaa wudu'ahu lis-salati, hutawadha kama anavyotawadha kutaka kuswali, anatawadha wudu wa mtu anayetaka kuswali. Na hii hadithi akhrajahu al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim. Naam. Thumma dhakara aidha babu naumul junubi qabla an yaghtasila, yani kwamba inaruhusiwa mtu anapokuwa na janaba akalala kabla hajaoga, imma awe ametawadha au hata hajatawadha wala hajaoga. Lakini kama tulivyosema, al-afdal ikiwa hakuweza kuoga basi afanye nini? Ala al-aqalli al-wudu, atawadhe. An Abdullah ibn Abi Qais, kwa hadithi ya Abdullah ibn Abi Qais qala, asema sa'altu Aisha radhiyallahu anha, nilimuuliza Aisha an witri Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuhusu witri wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhakara alhadith, yani akataja hadithi ambayo iliyokuja masala ya witri. Qultu kaifa yasna'u fil janaba, kisha nikamuuliza tena ya Abdullah ibn Qaisi amuuliza Aisha alikuwa akifanyaje pindi ana janaba? Akana yaghtasilu qabla an yanam am yanamu qabla an yaghtasil, je, alikuwa anakoga kwanza kabla hajalala au analala bila kuoga? Qalat kullu dhalika qad kana yaf'aluhu, sema yote hayo Mtume alikuwa akiyafanya, yani mara hulala akiwa ameoga na mara nyingine anaoga bila kulala. Ha, sawa, yani analala bila kuoga, aweza kuoga na akalala au akalala bila kuoga. Rubbama ightasala fanam, huenda akaoga ndo akalala. Wa rubbama tawaddaa fanama, na mara nyingine hutawadha bila kukoga na akalala. Qultu, Aisha asema alhamdulillahi alladhi ja'ala fil amri sa'atan, akamhimidi Allah ambaye aliyejalia kwamba kadhia hiyo au jambo la mwenye janaba kulala mara umeoga au pengine bila kuoga ukalala ni jambo lina saa, yani ukifanya hili ni sawa yafaa, na ukifanya lile pia ni sawa. Naam. Thumma dhakara rahimahullahu ta'ala babu man ata ahlahu thumma arada an yauda falyatawadda, yani mlango ambao unaonesha ya kwamba mtu yoyote ambaye atakayemwingilia mkewe kisha akataka kuregelea tena, yani aende raundi ya pili, raundi ya tatu, falyatawadda, afanye nini? Atawadhi. Umemwingilia mke wako mara ya kwanza ukataka tena kuregea, si kwamba muda mwingine pale pale, basi ni ubora utawadhe. Ametaja hadithi ya Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha ata ahadukum ahlahu, yani mmoja wenu akitaka kumwingilia mkewe thumma arada an yauda, au akimwingilia mkewe kisha akataka kurudia tena raundi nyingine, falyatawadda, afanye nini? Basi ashike udhu. Hii hadithi akhrajahu Muslim, akhrajahu Muslim. Thumma dhakara al-musannif rahimahullahu ta'ala babu at-tayammum wama jaa fihi, yani mlango mwingine ambao unaelezea masala ya tayammum na yale yaliyokuja kuhusu kutayammum. Ametaja musannif hadithi ambayo akhrajahu al-Bukhari na Muslim an Aisha radhiyallahu anha, ambayo ndiyo sababu ya kuteremshwa ayatu tayammum. Ayatu at-tayammum, ayatu tayammum ni ipi? Wa in kuntum junuban fatahharu, wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun minkum min al-gha'iti au lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, fatayammamu sa'idan tayyiba. Annaha qalat, Aisha sema Kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'dhi asfarihi, tumetoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya safari. Hatta idha kunna bilbaidai au bidhati aljaishi inqata'a iqdun li, mpaka tukafika maeneo ambayo imma ni baida au bidhati aljaish, yani ni sehemu ambayo iko katikati moja katika hizi sehemu mbili baina Makka wal Madina. Ile cheni ambayo niliyokuwa nimevaa, Aisha sema, imeanguka, ikanianguka, ikanipotea. Fa aqama Rasulullahi ala iltimasihi, Mtume alibidi sasa tukashuka pale ili kuitafuta ile cheni. Wa aqama an-nasu ma'ahu, na wale masahaba waliokuwa pamoja na Mtume na wao wakaanza kumsaidia kuitafuta. Walaisu ala ma'in, na pale walipo si mahali ambapo pana maji ya wao wanapotaka kuswali waweza kutawadha, yani ile sehemu walioteremka hakuna maji. Walaisa ma'ahum ma, na vile vile hawakuwa na maji ya kutosha kwamba wao watawadhe. Pale mahali yenyewe hapana bonde, hapana sehemu ya maji, na maji waliokuwa nayo au walikuwa hawana maji ya kuweza kutawadha. Faata nnasu Aba Bakrin, watu wakamjia Aba Bakrin, yani masahaba. Faqalu, wakamwambia Aba Bakri, ala tara ma sana'at Aisha, je, hauoni yale Aisha ambayo aliyoyafanya, kwamba angalia cheni yake imepotea, watu wanaanza kuitafuta mpaka yani wana pahali hapa yenyewe hapana maji, watu wataka kuswali hawezi. Naam, aqamat bi rasulillahi, amemchelewesha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa binnasi ma'ahu, pamoja na watu, walaisu ala ma'i, na hapa tulipo hapana maji, walaisa ma'ahum ma'un, na wala hawana maji. Fajaa Abu Bakri, Abu Bakri amekuja, wa rasulullahi wadhi'u ra'sahu ala fakhidhi qad nam, na Mtume alikuwa amelala, yani fika wakati mpaka tayari watu wanchoka, akaamua kupumzika, akawa ameweka kichwa chake juu ya paja la mkewe, qad nama. Faqala Abu Bakri akamwambia Aisha, habasti Rasulallahi, habasti Rasulallahi, yani umemzuia, umemfunga, umemchelewesha Mtume, wannasa, na masahaba, walaisu ala ma, na hapa tulipo hapana maji, umetuchelewesha. Walaisa ma'ahum ma'un, na wao hawana maji. Qalat Aisha, Aisha akielezea ile hali ya babake alivyokuwa na hasira na kumlaumu, fa'atabani Abu Bakrin, akawa ananilaumu nani? Abu Bakr. Kwa nini hakusema fa'atabani abi? Si babake huyo? Mbona hakusema fa'atabani abi, fa'atabani Abu Bakrin? Kwa sababu mzee alikatumia hasira, na mahali alipotumia hasira sasa mtoto naye pia kidogo kana kwamba kahisi kitu, sio? Kahisi kitu. Kwa hivyo hakusema fa'atabani abi kwa sababu hakutumia ule upole wa baba kwa mwanae. Hakutumia upole kwa baba kwa mwanae. Kwa hivyo naye amefeel kitu, ndio maana akasema fa'atabani Abu Bakri. Lakini lau angelimuongelesha kwa lugha ya utaratibu na upole na nini, angelisema nini? Fa'atabani abi. Fa'atabani abi. Tayeb, ndio hikma kama walivyoelezea maulama. Waqala ma sha Allahu an yaqula, akasema yale aliyotaka kusema, kunilaumu. Waja'ala yat'anu biyadihi fi khasirati, akawa ananidunga kidole chake katikati ya mwili wangu. Khasira ni hii kwenye kiuno, sio baina ya tumbo huku na kiuno, mwanawe sio mwanawe, akawa huku yamsomea na huku yat'anu fi khasirati. Falam yamna'uni, ilibidi sasa nijizuie, hakuna kilichonizuia min at-taharruki, kutaharrak, illa makanu rasulillahi ala fakhidhi, kwa kuwa mtume amelala kwenye paja langu. Kwa hivyo ningeli taharrak kwa nguvu angefanya nini? Angeamka. Kwa hivyo ibidi nitahammal. Fanama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akalala, hatta asbaha ala ghairi ma, paka kukapambazuka. Pale tulipopambazukiwa kukawa hakuna nini? Maji. Wakati wa alfajiri imefika, tataka kuswali. Fa anzala Allahu ayata tayammumi, Mwenyezi Mungu ndo akateremsha aya nini? Aya ya tayammum. Angalia hikma, kila jambo analolipitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume na masahaba zake kuna hikma, sawa tumeijua au hatukuijua.
Allah subhanahu wa ta'ala akawateremshia aya ya tayammum, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu, ikiwa hamjapata maji basi mutayammam. Qala Usaid ibn al-Hudhairi, Usaid ibn al-Hudhairi ambaye ni mmoja ya manuqaba wa watu wa Madina wale wakubwa masayid, alisema ma hiya bi awwali barakatikum, hiyo sio baraka yenu ya mwanzo ya ala Abi Bakrin. Haikuwa hii ndiyo baraka yenu ya kwanza, kwamba ile aya imeshuka kwa binti yake. Unaona? Kwa hivyo hiyo sio baraka yenu ya kwanza, munazo baraka nyingi. Faqalat Aisha radhiyallahu anha, Aisha akasema faba'athna al-ba'ir. Baadaye yani watu washatayammam wakasali. Sasa tukatasa kuondoka sasa. Akasukuma yule au kupelekeshwa yule ngamia alladhi kuntu alayhi, ambaye niliokuwa nimepanda. Fawajadna al-iqda tahtahu, kumbe watu wazunguka, kumbe yuko chini ya nini? Yuko chini ya yule ngamia. Ile cheni ilipoanguka ilianguka chini na yule ngamia akawa ameikalia. Hii hadithi akhrajahu al-Imam al-Bukhari. Inshallah naktafi bihadha al-qadr wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Naam, kadhalika Imam Muslim akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Naam, kesho biidhnillah ta'ala taendelea babu tayammum al-junub. Naam.
Hii ni An-Nisaa TV.